Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, kwa mara nyingine tena nimefika katika ofisi ya Sheikh Yusuf, na lililo nifikisha hapa, nimesikia kuna tikiti za bure Sheikh Yusuf hapa za kwenda umra.
Sasa utakuniletea watu wengi hapa.
Mimi mwenyewe nitakwenda umra.
Kwa kweli si urongo Abu Shuraim, tikiti ya bure ipo, lakini labda unaoisikiliza wewe sijui umesikiliza kivipi, ila ni moja katika zawadi zitakazotolewa kwenye kongamano la tarehe 7 mwezi wa 9.
Oh, mashallah.
Kweli ipo tikiti ya bure. Huko ni kumaanisha mtu atapewa zaidi ya 100,000, karibu 70,000.
Waliosimamia zawadi hii ni kina nani?
Zawadi hii ya tiketi ya umra ya bure imesimamiwa na Al-Hajar TV na Al-Hajar Travelers Agency.
Mashallah, litakuwa wapi kongamano, labda lini?
Kongamano litafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 11 jioni kwenye holi ya Afrah.
No.
Kongamano ni la watoto wa kike. Abu Shuraim, kwa nini tumeweka kongamano hili? Ni kwa sababu watoto wa kike sisi tuamini ndio mustakbal wa jamii, maana ndio mama zetu wa mustakbal watakaotuzalia. Na sisi tunaamini madrasa ya kwanza ya Muislamu ni mama.
No.
Mama akitengenezeka, jamii imetengenezeka. Tumemlenga mtoto wa kike kumuonyesha au kumfahamisha ajitambue yeye ni nani katika Uislamu, ile makana aliyopewa na daraja aliyopewa na dauri yake katika maisha na katika jamii apate kuifahamu. Tukalenga watoto wa kike kuanzia miaka 13 kuendelea mpaka miaka 30, na tumewaalika ili kuwafundisha yale matarajio yapate kurudi. Zamani ilikuwa walezi wa watoto wetu ni wazazi wao majumbani, lakini dunia tunaoishi walezi ni wengi, ulimwengu wenyewe, mitandao, social medias na mambo mengi ambayo imechukua nafasi kubwa, jambo ambalo labda mimi na wewe wenye haturidhiki kuona hali ya watoto wetu vile ipo. Sasa jukumu letu sisi sasa kuandaa makongamano haya, lazima tupate watu wenye kuja na kusikiliza kongamano. Maana tumealika watu tofauti tofauti watakaokuja kuzungumza, na tumeweka zawadi nyingi mbalimbali, sio tu hiyo peke yake, kuna zawadi nyingi watu watapata pale, lakini zawadi nono ni ujishindie ticket bure ya kwenda umra na Al-Kiswa.
Kwa hivyo itakuwa kwa wanawake hiyo. Mimi itakuwa
Hiyo ni ya wanawake peke yake, isipokuwa tutafanya ufunguzi na baadhi ya viongozi wetu inshallah taala. Baada ya hapo tutawaachia wanawake waendelee. Lakini hiyo ticket ya bure ili uipate ni uhudhurie kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu kongamano kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Kila atakayeingia kipindi cha kwanza jina lake litasajiliwa mpaka muda maalum. Ukija baada ya muda huo huingii kwenye hao mashindano, wewe ujihesabu hukufaulu. Lakini ukija katika muda unaotakiwa jina lako litasajiliwa na hatimaye wewe utaingia kwenye kundi la wale ambao watakaofanyiwa mtihani huo.
Labda hizi ticket zitakuwa ni zina malipo ama?
Naam, kuna ticket za kuingia kwenye kongamano. Naam, kuna ticket ya 1500, kuna ticket ya 1000, kuna ticket ya 500, na zitapatikana hapo ofisini, na labda mtu akitaka kufahamu zaidi anaweza kupiga simu. Kuna simu atapiga na ataelezwa. Na hizi pesa ambazo watu watalipa hizi ticket, yani sio tu kulipa ticket pesa tu zibaki labda kwa maslahi ya mtu maalum, bali hizi pesa zenyewe ni kwa ajili ya kufanya mambo mengi mengine ya kheri, licha ya kusimamia gharama ya event yenyewe, lakini pia kutakuwa na kiwango tutaweza kuwasaidia ndugu zetu wa Gaza biidhnillahi taala.
Kwa vile umegusia kuhusu kadhia ya Palestine, jana kuna mama mmoja amenitumia shilingi 5,000. Nafikiri ni kwa sababu ya makusudio hayo zifikishwe kule.
Mashaallah, bila shaka.
Sasa nafikiri ni
Kwa hiyo na sisi kongamano letu hatutowasahau ndugu zetu
basi inshallah 5,000 hii nitakutumia wewe basi inshallah.
biidhnillahi taala,
Na pia kuna 10,000 nilitumiwa kwa kusudio hilo hilo. Naona itakuwa imefika mahali pake. Nilitumia 15,000 inshallah nitakutumia inshallah.
biidhnillahi taala, inshallah, biidhnillah. Shukran.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuunganeni pamoja kina mama. Mimi simo, Lakini ni lugha ambayo kwamba tumezoea kuitumia. Tuweni pamoja katika kongamano kama hilo, kwa sababu sisi hata kama hatuko, lakini roho zetu zitakuwa katika hilo kongamano. Kwa hivyo tuweni pamoja kwa fikra, tuweni pamoja kwa kuhudhuria, tuweni pamoja kwa kuchangia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.